Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah alqaimi bihuquqillahi ma dhaqat illa farajaha Allah. Amma ba'du. Ndugu zangu katika imani na wale marafiki ambao tumewalika wasiokuwa Waislamu ambao tumeshawakaribisha tayari na viti vyenu vipo pale. Kwa hiyo kama tulivyosema, kama mmefika ingieni moja kwa moja katika viti, kwa sababu Profesa Habibu Othman Mazinge yuko hapa na yupo kwa ajili yenu, anataka kuwasaidia mambo ya msingi katika imani zenu. Kwa hivyo kama mmeshafika ingieni mezani, na kama bado hamjafika, lakini hata wale ambao waliosema tunayo maswali ya kuwauliza Waislamu ambao si Waislamu, meza hiyo pia inawaruhusu, mnaweza kufika pale na mkakaa kwa ajili ya maswali. Ndugu zangu katika imani, jana tulikuwa na niqash ya kiilmu ambayo msingi wa niqash hiyo ilikuwa ni kuzungumzia hoja ambazo zimeletwa na ndugu zetu wanazosema kwamba uongo katika kitabu cha Barzanji. Hiyo ndio ilikuwa mada. Lakini mada ya pili ikawa ni kueleza ushirikina uliopo katika kitabu cha Barzanji. Na sisi kama wahadhiri ilikuwa ni kufunga milango inayoeleza hoja zinazoletwa na upande wa pili kwamba ndani ya kitabu cha Barzanji kuna uongo. Kitabu cha Barzanji hakina uongo. Kitabu cha Barzanji hakina ushirikina. Hiyo ndio ilikuwa hoja yetu ya msingi katika mdahalo au katika nikashi ya jana. Na kama watu hawajaelewa hoja hizi kwa sababu ni za kielimu, mwalimu wetu alieleza wazi kwa kuwa hoja ni uongo katika kitabu cha Barazanji, maana yake huyu anayesema hivyo ameshatoa hukumu. Ukishasema mwandishi wa kitabu hichi ni muongo, maanake ushatoa hukumu. Sasa katika sheria ya dini ya Kiislamu kuna kanuni zake katika kila ibara. Maana yake ili awe muongo kuna vitu vinatakiwa. Kwa hiyo mwalimu akasimama kuonyesha kwamba hayo yaliyosemwa hayana uthibitisho kwa sababu yamekosa kigezo 1, 2, 3, 4. Wapo waliosema kwamba jana tulikuwa tunajadili masala ya maulidi. Oh, maulidi inafaa au haifai? Hiyo ni mada nyingine. Maulidi kufaa kwake na kutokufaa kwake ina mlango mwingine, huo ni mjadala mwingine, lakini ni hoja za kielimu. Kama yupo mtu yoyote, mwanachuoni yoyote kutoka madhehebu yoyote anasema maulidi hayafai, meza ile pale wakati wote. Yaani hizi hoja zinakwenda kwa mujibu wa maelekezo ya kisheria. Kwa hiyo vitabu vitaelekeza Qur'ani na Sunna kwa maana ya hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kauli za wana wazuoni. Meza iko pale, vitabu vitaletwa, vitasomwa kwa hoja yako yoyote, kakae pale mezani. Sisi tuko tayari kujadili katika jambo hilo. Lakini pamoja na haya, sisi wahadhiri tumejitoa katika jamii ya Watanzania pamoja na kuelimishana wenyewe, lakini pia tuko tayari kufanya mijadala na wasiokuwa Waislamu, kuelimishana, sio kugombana, sio kuchukiana. Jana mliona pamoja na hoja zikitoka pande mbili, lakini mwisho wa siku tulikumbatiana, tukapeana mikono, tukapeana namba za simu, tukamaliza shughuli. Na hivyo hivyo hata wasiokuwa Waislamu wakija pale, tutazungumza vitabu vinasemaje. Mwisho wa siku tunapeana mikono, huyu anaingia kwenye daladala anaenda zake Makorora, na huyu anaingia kwenye daladala anaenda zake Makorora. Hakuna tatizo. Kama Watanzania tumejadili, tumepata mwafaka, mambo yanaendelea. Kwa hiyo tuna mambo mengi ya kufanya kama jamii ya Waislamu. Miongoni mwa hayo Kuanzia leo tutawasomea ratiba ya namna ambavyo tutakavyoendeleza shughuli zetu katika siku ya leo. Tutaeleza kwa watu wote wajue, kwa mjadala, kwa muhadhara na mambo mbalimbali ya kuwaita wasioislamu kujadiliana nao, lakini tutakuwa na dua mbalimbali kwa matatizo mbalimbali waliokuwa nayo watu, na kama kuna mtu pia anayo hoja kwamba haya mambo ya kuombaomba dua haya hayafai, dua mtu anataka ajiombee mwenyewe, meza ile pale, Qur'ani na Sunna na kauli za wanawazuoni, kakae pale mezani. Maana kuna watu wajanja wajanja, dua hafai, haijuzu kuweza kumsomea mtu dua, yataka ujisomee wewe mwenyewe, usome wewe mwenyewe, usiombewe na mtu. Kakae pale. Mahali mtangulia. Takbir, takbir, takbir! Huu ndio Uislamu. Sasa wakati kijana huyu anatangulia, tunampa dakika 10 Sheikh Sabasi Ibn Kubra kuweka uwanja sawa. Baada ya hapo tunamsikiliza ndugu yetu mezani, na wale Wakristo tulioalika wasogee, na kama kuna mwingine ana hoja yoyote katika haya tuliyoyasema akae pale mezani. Sheikh Sabasi Ibn Kubra.
Yule sasa hata.